Hello, habari ya wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Leo nitazungumzia juu ya kutumia maziwa kwa ajili ya kufanya jina lako likumbukwe. Utatumia maziwa na asali ili jina lako liweze kukumbukwa katika ufalme, katika na wakubwa, uweze kukumbukwa na watu wenye fedha. Kuna hadithi fulani katika Biblia, wana wa Israeli walivyokuwa utumwani Misri, Mungu aliwaambia nitawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Katika ulimwengu wa roho, maziwa na asali vina faida kubwa sana. Kwanza, maziwa yanafanya mwili wako unakuwa na nguvu sana, macho yako yanaona vizuri, unakuwa na kumbukumbu kubwa. Asali kazi yake ni kufanya uishi umri mrefu, uishi miaka mingi. Watu wanaokula sana asali mara nyingi wanaishi kwa umri mrefu sana. Hii ni hadithi nyingine tena kwa upande wa vyakula, lakini leo nitazungumzia kwa upande wa kiroho jinsi ya kutumia maziwa na asali uweze kukumbukwa kwa safari za faida, safari za kiofisi. Wakati mwingine uko ofisini, uko katika nchi za watu, unaishi maisha ya shida, watu hawakukumbuki, hawakusaidii, unaishi kwa shida, uko katika ofisi, hupewi safari zenye faida, hukumbuki na mtu yoyote, hukumbuki katika vikao vikubwa. Basi leo nitakufundisha jinsi ya kutumia maziwa na asali. Utatakiwa uwe na maziwa kiasi kama vijiko 5 hivi, maziwa fresh. Halafu utachukua asali kiasi cha vijiko 3. Hapa ninakadiria kwa sababu niko hapa, lakini unapokuwa nyumbani jitahidi utumie asali vijiko 3 vya chakula. Halafu utakoroga namna hii. Hakikisha mchanganyiko huu wa maziwa na asali unakorea vizuri, unachanganyika vizuri. Weka vijiko 3 vya asali. Hapa ninaonyesha kama mfano tu. Maziwa vijiko 5, usiweke maji, na asali vijiko 3 vya chakula. Halafu ukishakoroga namna hii, utachukua karatasi nyeupe, plain paper, karatasi nyeupe kama hii, plain paper. Halafu utaandika jina lako mara 7. Labda nimetoa mfano hapa, jina ni Lois David Ima. Utaita, utamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi Lois David Ima na kuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya asali na maziwa nikapate kukumbukwa katika nchi yenye asali na maziwa, nchi za matajiri, watu matajiri wanikumbuke, bosi wangu anikumbuke, kunipa safari zenye faida, safari zenye malipo mazuri. Utasali kama dakika 10 hivi, hapo unakuwa unadhihirisha, una manifest vitu vitokee. Halafu kumbuka utaandika kwa kutumia marker pen nyekundu au ya blue. Usitumie marker pen nyeusi. Hapa nimetumia nyekundu, ikosa nyekundu tumia ya blue. Halafu utachukua jina lako namna hii, utaliloweka ndani ya hii glass yenye maziwa na asali. Hakikisha unaloweka vizuri kabisa. Halafu utakuwa unanuia kwa kutumia asali hii na maziwa haya na hii karatasi iliyoko humu asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kila baada ya wiki 2 unabadilisha tena. Ama ukiona maziwa yamekatika, angalau ndani ya siku 7 ubadilishe mpaka wiki 2, usidishe wiki 2. Endelea kufanya hivi mpaka utakapoona umekumbukwa. Uwe nje ya nchi, uwe Tanzania, ama unafanya kazi ofisini, hupewi kazi zenye faida, zenye malipo, zenye marupurupu mazuri, basi tumia na maziwa na asali. Maziwa na asali katika ulimwengu wa roho vina nguvu sana kwa ajili ya kufanya ukumbukwe, upate faida kubwa, upendwe na watu wenye fedha, watu wafurahie uwepo wako, watu wafurahie kukuchagua katika vikao, katika safari zao zenye faida. Basi hii ndio faida ya kutumia maziwa na asali. Kazi yake kubwa ni ukumbukwe, ukumbukwe katika safari zenye faida. Katika biashara yako fanya hivi hivi, ukumbukwe na wateja wenye fedha. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya asali na maziwa, basi Mungu atawakumbusha, universe itawakumbusha, jamani, kuna mtu ana mzigo huu, kuna mtu anauza hiki. Hujawahi kuona kuna maduka mengine labda unakuta watu wanaruka wanamfuata mtu mmoja tu. Usifikiri ni bure. Watu wanafanya Vitu kama hivi, dawa za kuvuta wateja na kila aina ya ukumbuka. Lakini pia nikukumbusha kwamba baada ya hii tuna dawa ya kufanya uwe na mvuto mkubwa, kila anayekuona akupende, mvuto katika biashara yako, mvuto katika vitu vingi sana, yaani watu wafurahie uwepo wako na wewe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako, uwe Muhindi, uwe mpagani, kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Ndani yetu tuna nguvu kubwa sana ya kufanya vitu vitokee. Kikubwa ni kufanya kitendo halafu na kumanifesti, kutamka vitu vidhihirike katika ulimwengu halisi. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unapona kabisa. Ninatibu fibroids, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa za kushusha pressure, pressure ikiwa juu sana, shinikizo la juu la damu. Wakati mwingine pressure inaleta madhara kama mtu kuparalyze, kupigwa stroke. Tunazo dawa za kushusha sukari. Sukari ina madhara makubwa sana, pia mtazamaji wangu, inaharibu macho kabisa, wengine wamepofuka, wengine wamekatwa viungo. Tunazo dawa za kushusha presha na sukari, maana huwa ni kama magonjwa pacha hivi. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, kama imeshaleta madhara basi utatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za njia za hewa, pumu, mtu mwenye asthma unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3, unapona. Kikohozi sugu, mafua sugu, unatumia kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Lakini pia nimekuwa nikipata simu nyingine, kuna watu wana shida ya masikio, mtu anakuwa anasikia miungurumo kwenye masikio. Kama huna pressure, wakati mwingine pressure, shinikizo la juu la damu likiwa juu linaleta sana kelele kichwani. Lakini kama huna pressure basi utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2, dozi ya masikio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha kansa, hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini na figo, hatua ya kwanza, na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Muda wangu unakuwa hautoshi mara nyingi. Ukiwa na swali ambalo sijalielezea hapa, niulize, nitakujibu. Wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana sana, unaponikosa tuma hata message, nitaiona. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Na kwa wale ambao na wapenzi wa korofi, unamuona mpenzi wako hataki kuoa, haeleweki eleweki, una mume haeleweki, mke haeleweki, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza umpendaye, atatulia. Dozi ni ya muda wa siku 7. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.